Na hii siri sio kwa ajili ya mtu ambaye ameokoka au hajaokoka. Hii ni siri ambayo lipo wazi. Umeona? Mungu alisema, akamwambia mwana nani watoto waheshimu wazazi wao. Umeona? Huwezi kumwambia mtoto baba yako maneno ambayo mabaya, huwezi,
Au kumdharau.
Au kumdharau au hata kumfokea. Huwezi, huruhusiwi. Unapofanya haya, lile ambacho ametamkia. Ndio maana sisi tunabidi wazazi tujue tunazungumza nini juu ya watoto wetu, kwa sababu kile ambacho tunazungumza uelewe kwamba inaishi milele, na nitamfuata huyu mtoto, litamfuata na nitamsumbua. Umeona? Na shetani ndio ataitumia. Baba alisema ndio maana uko hivi, mama alisema ndio maana unapata shida hii. Sasa mtoto anabidi atafute nafasi kabla ya mzazi hajafariki kwenda kutengeneza, lakini mpaka mzazi anaamua kukulani hapa, make ile pressure ambayo walikuwa nabeba imepasuka, Imefika mwisho.
Imefika mwisho.
Sasa anapokulani uelewe kabisa. Naomba tu niseme ili mtu anielewe leo hii. Sisi wanadamu wote, chochote ambacho tunasema, kila neno ambacho tunasema is eternal,
Ni la, ni la milele.
ya milele, la Sawa, umesema hapa hata kama nikiokoka. Sawa, ameuliza. Sasa akiokoka hiyo laana kinafanya kinafutika. Mimi nakamwambia samahani, nimesema maneno hazifi.